Mahali paka unafika mahali unasema, baba, maisha ya mwanaume huyu usiyakatishe haraka, huyu mama atakufa haraka, maana hajishughulishi chochote, maisha yake yote ametegemea kwa mume wake, kila kitu. Huwezi kujishughulisha. Wenzako wanafanya biashara hapa na hapa, wanahangaika hivi na vile, yeye hawezi, yupo tu nyumbani. Akiamka asubuhi apangiwe kazi na mumewe, mama upige deki, haya vyombo navyo vichafu, oho, na nguo nazo, oho. Ukimuuliza we, mbona hukupiga deki? Mbona hukusema? Yaani wewe huwezi kujiongeza kwamba nyumba chafu, huwezi kujiongeza kwamba nguo zimechafuka, huwezi kujiongeza kwamba chakula, yaani mpaka hata kupika chakula kuumbushwe. Mama tayari chakula, katafute mboga, katafute hiki, fanya hiki. Yeye masaa yatakwenda chakula hamuna. Asema na wewe hujanishitua. Kwa hiyo umekuwa gari bovu mpaka lisukumwe. Hapa nilijua mama hamtashangilia, na mimi nimeishusha kavukavu. Haleluya. Maana tukishughulikia wa baba waambie imefika kwenu mnakuwa kama hamupo vile. Na mimi naiteremsha kavukavu hivyo hivyo. Ujumbe umefika kidali po kalale nacho, shituka. Amen. Kama umekaa karibu na mwanamke hapo, mwambie mwenzangu unajishughulisha na nini? Una kabiashara kokote? Na wengine ndio wanajitetea, mimi binti niko nyumbani. Hasa binti huna hata kazi. Nguo unataka za mama yako. Ndio maana zingine unavaa watu wanasema bibi anakuja, kumbe ni wewe. Kuna nguo za mabinti, kuna nguo za wamama. Sasa na wewe utanunuaje na kazi hufanyi? Hata kusukuma chapati tu huwezi, kupika maandazi huwezi. Kuna vibanda vingi hapo sokoni hapo vinapika vyakula. Unashindwaje kuenda kuwauliza, we nyie mnapika kana maandazi kwenye kibanda chako? Maandazi sina, nitakuwa nakuletea na wewe unapata cha juu. Unapika maandazi unapeleka wanauza, unachukua faida, unamwachia na yeye kidogo, una kesho hivyo. Ukipata vibanda vitano, unawewe unakuwa meneja. Unawaletea tu jioni unakwenda kufanya hela. Sukuma chapati, fanya hiki, kihangaishe. Na kwa maana hiyo utamshinda na shetani. Unajua kuna wengine hamupendi uzinzi ila kwa sababu maisha yametight, kwa hiyo huna biashara nyingine. Simu unataka, unaipataje? Na wanaume ndio hawa, hawezi kukusaidia hivi hivi. Sasa unataka simu? Zipo. Kwa nije kuchukua? Utanikuta geto. Kama simu zinauzwa geto, sasa ndio utajaza. Lakini utakataaje? Wewe unataka kusuka, unataka mafuta mazuri, wazazi wako hawana habari na wewe. Wengine mmezaliwa kwenye familia ambazo hazielewi binti anatakiwa kutunzwa namna gani, wao hawana habari. Wewe binti ndio ujiongeze sasa kwamba natakiwa na hiki, natakiwa na hiki. Wao hawana habari. Wakinunua mifuta yao mibodi laini, wanasema wanajua na binti atapaka hii. Hawajui mifuta ya mibodi laini ni ya wazee ambao ngozi zimekomaa, zimekakamaa. Haka kabinti kanatakiwa rosheni, haka kabinti kanatakiwa pesa za matumizi. Mzee hana habari. Hasa binti mwisho ndio unaanza kutafuta njia za mkato upate hela. Maana babako mzazi aliyetakiwa kukutunza hana habari na wewe. Hajui unatakiwa kuvaa nguo za aina gani, hajui unatakiwa kuvaa mafuta, kupaka mafuta aina gani, hajui matumizi yako ya wiki, ya mwezi, haelewi. Kwa mwisho unaanza kutafuta kwenye njia za mkato mkato sasa. Ndio kila kijana, hey, mbona hutusalimii? Kumbe unatafuta mafuta. Unanipita kama mumuto na mimi ni mtu. Kumbe unatafuta ndio upate kasimu kama China. Ndio watakuchakaza hapa Munanira, watagombania kama mpira wa kona. Maana vijana wanaume hawa hovyo sana. Ukimkubali anaenda kuambia wenzake pale, mteremko. Yaani ukisema naku yamalizia penda. Kwa hiyo ushangaa vijana wameanza kuja kama mbwa. Unajiuliza hawa kitu gani nimekuwa mzuri? Hapana, wameshaambiwa wewe mteremko. Vijana ni watu wa hovyo. Wanapeana taarifa. Anasema ukitaka binti rahisi yule. Ndio unakuta mirusi mingi tu. Hey, shachai.
Unashangaa vinakuita na vijana vingine havijulikani, walishaambiwa we mteremko. We unaanza kusema nafikiri mimi ndio beautiful girl hapa Mnanila. Beautiful gani? Huna kioo nyumbani kwenu? Wameambiana wewe ni mteremko kwa sababu hujishughulishi, huna kazi ya kufanya, unataka kuhudumiwa. Na kwa maana hiyo hiyo ndio maana hata kwenye mambo ya kiroho mnataka na yenyewe wakuhudumie. Wewe hutaki kuomba, hutaki kusoma Biblia. Mmoja alinipigia simu akasema, mchungaji, naomba uniombee. Halafu usiombe maombi ya kawaida. Niombe maombi gani? Akasema ufunge. Ufunge angalau siku 3. Yaani mimi nifunge, wewe uendelee kukanyaga umemegebuka. Alafu mimi ndo nifunge siku 3, wewe endelee kula. Yaani unataka mimi ndo nikuhudumie, mimi ndo nikomae. Mimi matatizo yangu nafunga wewe. Yaani unataka uhudumiwe. Mtoto anaumwa, huwe utangulii kumwombea wewe kwanza, ndio mpigie simu mchungaji. Kabla hata hujaomba simu kwa mchungaji. Mchungaji, mtoto amechemuka, mtoto wa moto, kwa hiyo niko nahitaji maombi. Wewe umeshaomba tayari. Ah, ndio nimesema nikupigie. Unataka kuhudumiwa. Yaani wewe huwezi kuhudumia. Huwezi kujihudumia mwenyewe, unataka huduma. Yaani wengine ndio wafanye. Naona wengine hata hapa kwenye semina unakuja bila Biblia, unasema watanisomea. Kwani lazima si mhubiri atakuja nayo atanisomea. Tuombe, wataniombea. Hasa ukiwa peke yako utaishije? Ndio maana wengi kwenye familia zetu hata maombi hayapo, hata ibada haipo. Kama nasema uongo, muulize jirani yako, usiku wa leo mliomba wakati mnalala? Ashukuriwe Mungu kwamba tuna mkutano usiku hapo, ulikuwa hapa. Haya maombi ya usiku ndio ulienda kulalia nayo, umeamka nayo. Wewe hamuna cha maombi, hamuna cha nini. Yaani nyumbani kwenu ibada zimekufa, yaani nyumbani kwenu ni upagani mtupu, hakuna cha ibada. Ukija hapa ndio mnaabudu, na wewe wakuabudisha wakituabudisha, leo unalembwa macho. Mbona nyumba yako haijui macho yako yanalembukaje? Ukija kanisani ndo nakanyaga shetani, unatuharibia tu sakafu yetu. Wewe sebuleni kwako mbona shetani akanyagwi? Ukija hapa nakanyaga shetani, nakanyaga shetani. Shetani sema hey, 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 usinikanyage, utanikuta nyumbani. Maana kule sikanyagwi, siguswi, hakuna anayelishughulikia. Maombi ya nyumbani kwako ni ya chakula tu, kama vile Mungu ana mahusiano na msosi wako. Amen. Haleluya. Kwa sababu ya kutaka huduma. Siku moja nikasema ndio maana hata mnataka vitu vya mkato mkato. Siku hizi zimezuka biashara, watu wanauza maji ya upako, chumvi za upako, picha za wahubiri, si vitu gani. Kwa hiyo mtu anaona hiyo ndio njia ya mkato. Mimi kuomba nilikuwa sijui. Kwa sasa nitaishi kwa maji. Kwa nanunua maji 50,000, kwa ikifika tu anataka kulala anajipulizia shh, shh. Eti maji ya upako ya mlinde. Kama shetani ni shemeji yako, kana hayo maji uone kama utanania, utakandamizwa mpaka ukorome. Yaani unafikiria maji yatakulinda baada ya kukemea, baada ya kuingia kwenye maombi, baada ya kuomba mwenyewe, unategemea maji yaliyoombewa na mtu. Eti ukilala na picha ya mhubiri shetani anaogopa. Mhubiri mwenyewe anakomaa, anaomba na kufunga, anakemea. Mnaona hapa hata sauti zetu zinakauka, alafu ndio ukae na picha ya Mgogo. Hata ushamba. Kama shetani ataogopa picha ya Mgogo, si angemuogopa Mgogo mwenyewe? Kama mimi napambana naye dhaifu, tunakomaa naye, hasa sembuse picha. Unajua kuna vitu unafanya mpaka shetani anasema na ushetani wangu, ila huyu ameni overtake. Amekuwa mzembe kuliko mapepo. Omba, usitegemee hivyo. Hey, mimi na chumvi, kwa hiyo nikiweka kwenye chakula hamna shida, nikiweka kwenye nini hamna shida. Wewe weka chumvi kwenye chakula kinogee chumvi, lakini matatizo yako pale pale. Hiyo chumvi kapake kwenye maparachichi, mtafute Mungu. Unajua usipokuwa mwombaji ukategemea hivyo vitu, maana yake umetengeneza hirizi. Kwani hirizi zinakaeje? Kama imani yako naweka kwenye chumvi, imani yako naweka kwenye maji, imani yako naweka kwenye vitu. Wewe tofauti na waliokwenda kwa waganga kutafuta hirizi na wewe uliyekuja kwa wachungaji kutafuta hirizi ya kiroho, tofauti yenu ni ipi?
Hivyo vitu hatusemi Mungu hawezi kubeba muujiza kupitia vitu. No, ndio maana hata sisi mkija hapa wagonjwa mkaleta maji tutayaombea, mtaenda kunywa mtapona. Lakini usigeuze yale maji ndio Mungu. Kile ni kitu cha temporary kukuvusha kwenye ile hatua, lakini usikitegemee. Wana wa Israeli siku moja walijichanganya, walifikiri Mungu anaishi kwenye sanduku. Walifikiri sanduku linaweza likawasaidia hata kama wamekosea, kwa sababu Mungu alisema hili sanduku langu, nimeliweka agano na nini. Kwa hiyo wakawa wanaliamini sanduku kuliko Mungu. Wamemkosea Mungu alafu wanategemea sanduku liwasaidie. Wameenda kupigana, wakapigwa, wakashinda vita, vita ikawashinda, wakauawa. Walichokifanya wakasema tumepigwa kwa sababu hatujabeba sanduku, maana sanduku lina Mungu. Unajua kilichotokea? Wakalibeba sanduku, wakasema sasa tumekuja na sanduku, tuone kama mtatushinda. Unajua walipigwa mpaka kasanduku kenyewe kaliibwa. Hako wanako kategemea na kenyewe kalibebwa kakaenda kwa maadui. Baadaye wakagundua no, kumbe sanduku lisipokuwa na Mungu ni box la kawaida la kutunzia vifaa. Na wewe hivyo vitu unavyovitafuta vinatakiwa na wewe mwenyewe uwe na Mungu, wewe mwenyewe uwe na upako, uwe na maombi. Hivyo vitu ndio vikusaidie, sio hivyo vitu sio visimame badala ya Mungu. Haiwezekani. Nilienda Zambia nikakutana na mhubiri anauza mifagio. Hii mifagio ya nyasi kabisa, kwa pesa ya Tanzania 200,000. Kwa hiyo anasema ukinunua unafagia mikosi. Kwa hiyo wamenunua mpaka walevi wanafagia mikosi, wamenunua malaya wanafagia mikosi, wamenunua finani wanafagia mikosi. Halafu najiuliza, hivi watu tunawasaidia au ndio tunawafanya wao wapagani mara mbili? Kama huyu mlevi ana mfagio, Mungu hana, huo mfagio ndio atamuonyesha hii Mungu alafu aingie mbinguni. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama naongea na watu wenye akili timamu. Wewe kama zezeta, achana na hili somo alikuhusu. Naongea na watu wenye akili timamu. Acha ushamba. Mtafute Mungu, usikae mkao wa kutaka kuhudumiwa. Yaani wengine ndio wakuombee, wengine wakikuombea iwe lifti. Yaani visaidiane maombi yako na ya kwao. Lifti siku zote inatukuta njiani. Unapotembea ndio watu wanakuuliza unaenda wapi? Kasulu. He? Utakanyaga mpaka Kasulu? Nauli sina. Ingia. Si unakaa nyumbani unaenda Kasulu? Kwa hiyo ndio nasubiri lift ikufuate kwenye migomba yako. Anza safari ndio ikukute njiani. Kwa hiyo hata mambo ya kiroho anza kujiombea wewe, ndio na sisi tukikuombea yanachanganyikana na ya kwako, ndio shida inatoka. Ndio maana kuna watu hapa tunawaombea mapepo yanatoka, lakini anafika nyumbani anarudi wa baridi, maombi hana, neno hasomi, anasema tu waliniombea kina Kaziri, na wewe yakirudi tena nitakwenda. Wakikuombea na wewe unga pale pale. Ukifika nyumbani okoma na maombi, mwambie shetani hautarudi hapa, najaza moto wa Mungu ndani yangu, nguvu za Mungu zinitawale, mapepo hamna nafasi. Unafanya maombi unapolala, unafanya maombi unapoamka, unafanya maombi mchana, nguvu za Mungu zinakujaa. Wenzio walikusaidia na wewe nenda. Hasina kwa gari gani unasukumwa ili uwake, ukiwaka ndan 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 ndan. Hata uwezi hata kupiga na wewe crutch kidogo ili ulipashe moto. Wanasema bwana, haya tunasukuma, haya sukuma, sukuma, sukuma. Alafu naachia karacho. Kwa hiyo tutakuwa tunakusukuma kila mwaka. Tukikusukuma ukishawacha ndio unalikoleza, ndio unaipiga na gia, sasa linaanza safari. Sasa wewe tunasukuma, haya washa. Unamwambia haya rudia tena, sukuma. Tutafanya kazi ya kusukuma mpaka lini? Mwambie jirani yako kanyaga clutch.
Hey, angalau iende ipashepashe moto. Na wewe ingia kwenye maombi, soma neno, soma kabisa. Usikose kwenye vikundi vya maombi, usikose kwenye fellowship, usikose kwenye mafundisho ili ukulie wokovu. Hasa wewe unasema shetani ananionea, shetani ananionea. Maombi Jumatano nafasi sina, ila shetani ananionea. Tutakuwa na maombi Jumatano, kwa kweli muda sitapata, ila shetani tunamuombea kukanyage, labda ushika adabu. Sasa wewe vipindi tunaweka hapa ufiki, tunaweka vipindi hapa uzuri, tunasema maombi, unasema mimi ni mzee wa kanisa siwezi kuja kwenye maombi. Sasa utaongozaje? Utasaidiaje mchungaji na wewe sio mwana maombi?